Tukiwa bado katika sherehe za Jamhuri, rabsha zilizuka huko Meru baada ya wafuasi wa gavana Peter Munya kukabiliana na wale wa seneta Kiraitu Murungi. Hali ilikuwa vivyo hivyo huko Mombasa kati ya wafuasi wa gavana Ali Hassan Joho na mpinzani wake wa wadhifa huo Hezron Awiti. Geff Kirui anaogelea katika bahari ya fujo za Jamhuri.
Sherehe za kuadhimisha siku ya Jamhuri hapa nchini zilipokuwa zikinoga kote nchini, kulikuwa na ghasia Meru. Wafuasi wa gavana Peter Munya walishambuliana na wale wa seneta Kiraitu Murungi. Maji yalizidi unga pindi seneta Kiraitu Murungi alipowasili akiandamana na wabunge wanaounga mkono vuguvugu lake la kikali linalotokana na kuja pamoja kwa seneta Kiraitu, mwakilishi wa kike Florence Kajuju na mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi. Wabunge hawa wakijizatiti kukagua gwaride ambayo awali ilikuwa imekaguliwa na gavana Peter Munya akiandamana na kamishna wa kaunti hiyo Wilfred Nyagwanga. Baadaye ikibainika kuwa seneta Kiraitu Murungi na wabunge wafuasi wake hawakutengewa viti maalum kwenye mipangilio ya sherehe hiyo. Watumbuizaji waliongeza moto kwa kuegemea pande hizo mbili ambazo zinapimana ubabe wa kisiasa, hali iliyomlazimu kamishna wa kaunti kuhitimisha sherehe.
Hamungekuwa na haja kusherehekea. So kuanzia sasa kila mtu aelekee kwake, aende kwake na mkutano imekwisha.
Kaunti ya Mombasa taswira ilikuwa hiyo hiyo, wafuasi wa gavana Ali Hassan Joho walipokabiliana na wale wa mgombea wa kiti cha ugavana mbunge wa Nyali Hezron Awiti. Kamishna wa kaunti hiyo Evans Achoki alilazimika kusitisha kusoma hotuba ya rais ilipobainika kuwa wakazi hawangesikia la muadhini wala la mteka maji msikitini.
Tunawapa dakika 2 munyamaze. Hebu nyinyi wale mnapiga kelele hapo dakika 2, msiponyamaza tutachukua hatua.
Si mara ya kwanza kwa wafuasi wa pande zote mbili, gavana Joho na mbunge Hezron Awiti kukabiliana, sherehe za mashujaa zikishuhudia taswira sawia. Geff Kirui, KTN Leo.